Dada, bila salamu.
Ah, samahani. Na saizi umekuwa mwenyekiti?
Salamu. Mwenyekiti hayupo.
Umejaa majibu.
Mimi mke wa mwenyekiti. Umeniuliza mwenyekiti hayupo. Unasema umejia majibu. Majibu gani uliongea na mume wangu?
Nimekuja kushtaki.
Ulikuja kushtaki? Ndio umekuja kufuata majibu?
Ndio.
Ulikuja kushtaki nini mpaka unakuniambia majibu? Majibu yanapatikana ofisini. Umekuja huku umemkosa basi.
Ofisini hayupo. Ofisini hayupo.
Basi jua hayupo na mwenyewe kasafiri. Mume wangu kachoka, mnampelekea kesi za ajabu ajabu pale ofisini na ninajua.
Basi kwa heri.
Sio kwa heri, nakwambia na iwe mwisho. Hii wanawake wanajipendekeza, mtu pale anaenda. Juzi nimemkuta mtu anataka kusema eti mimi sina mume mwenyekiti. Kweli, alafu ni rafiki yangu namjua. Wanawake yuko mtaani hapa. Peji ya majibu, utakoma na majibu yako.
Ay, oh, ah,
MTB Music.
oh, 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 mgeni, ah, mgeni, oh, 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 mgeni ana bahati mbaya, oh, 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 oh.
Odi. Odi.
Jamani, ina maana humu ndani kwangu mimi kila muda hodi hodi, mlango wangu utaharibika dada.
Samahani dada, za saizi?
Salama za wewe.
Nzuri.
Yaani nakufokea hivyo kwa sababu hivi unavyoondoka kuna mtu katoka hapa hapa sasa hivi. Yeye niambie.
Mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti hayupo. Una shida gani?
Nimekuja kushtaki.
Umekuja kushtaki? Kuna matatizo gani? Niambie.
Kuna kaka mmoja kanitia mimba afu kanikimbia.
Yaani ndio yale yale. Yale yale ya huu mtaa ambao mume wangu anayopambana nayo kila siku. Yaani wewe dada umekuja kushtaki habari ya mimba. Kuna mwingine naye katoka hapa mara sijui na mume wake amevurugana nini. Mwingine kaenda kwa mwenyekiti mara eti anataka mume. Sasa wewe aliyekutia mimba nani?
Kaka mmoja anaitwa Kiokote.
Kiokote ndo nani?
Mimi najua tu kwa jina la Kiokote.
Kiokote? Anakaa wapi?
Hapa hapa mtaani.
Mungu usikute ni yule mwingine. Sasa wewe dada wewe ulimkubaliaje jamani Mungu wewe hizi kesi? Sasa mume wangu mimi atapambana naye vipi?
Yaani hata sijui dada yangu, sijui mapenzi changanywa.
Hamna cha mapenzi. Huyo Kiokote huyo alikuja hapa mimi nimemturumua humu ndani, mume wangu kamleta kama mgeni katokea zake wapi huko. Hana ndugu inavyosemekana, hana nini. Wewe ushapewa mimba unatelekezwa. Nenda.
Kwa hiyo dada anataka kuniambia Kiokote ana tabia mbaya.
Yule hana ndugu, yule anakaa tu analelewa na yule muuza maji, na afu na nyinyi mshapata mimba jamani, Mungu tutetee sisi. Nenda dada, yani mimi mume wangu hayupo. Ni kweli mgeni kaja juzi kashapata mke.
Dadangu nimechoka.
Odi.
Asante. Shoga yangu huyo. Poa mambo. Karibu, naona leo umekuja kunitembelea. Niambie shoga yangu.
Safi, mambo mzima, naona umejifungia mwenyewe ndani.
Mzima. Shoga yangu nilikuwa napika.
Unapika nini?
Ya jioni njema tena.
Ndio unapika umejipula namna hiyo.
Kawaida yangu shoga yangu, kwani huijui?
Ah, shoga yangu nimekuja na ubuyu huyo hapo.
Ehe, wewe tena eh. Hebu nipe wa jioni njema hii.
Wewe acha. Nakwambia si ndio nikatoka siku ile, nimepita zangu barabarani nikakutana na Kiokote. Kwani hamjui Kiokote?
Huyu mkaka anayeuza maji huyu mgeni.
Ah, ni yule anakuwa na maji kwenye madumu. Ehe, imekuweje?
Kanisimamisha tena, oh dada, mie naomba namba. Mie tena.
Ehe.
Nikampa.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida. Sasa si ndo shoga yangu nimetoka zangu pale maana nilikuwa naelekea saluni.
Ehe. Mhm.
Nimefika saluni nikakuta na stori za huyo kaka.
Ehe.
Shoga yangu wewe. Ah, kaka ana stori yule.
We.
Ana makubwa. Naambiwa oh, huyo Kiokoti kamtia mdada watu mimba, kamtelekeza mdada watu anahangaika.
Mhm.
Nikasema ha, wanaume.
Mtume.
Kwa hiyo ananifuata na mimi ananitongoza anataka nitie mimba niache.
Ehe, kwa mpaka sasa umefikia yani umechukua hatua, yani umefikia hatua gani yani?
Ndo hapo sasa. Nikatoka zangu pale saluni, kanipigia simu, oh, tuonane.
Mhm.
Nikamfuata.
Ehe.
Nimemfuata dada.
Hey.
Nimemchamba. Unajua kumchamba?
We.
Nimemchamba mwanzo mwisho nakwambia mwanaume nimemshuka.
Mungu wangu.
Hana hata cha kuongea.
Wewe tena nakujua hapo ulipokuwa ulikuwa hamna watu.
Naambia haya sasa niambie hana hata cha kuongea. Oh, mie sijui kilikuwa na kilishuka. Hana hata cha kuongea mwanaume nimemshuka. Kwa nikamwambia wewe na usinitafute tena kabisa.
Na watu kama hao ndio hapo kumesha hivyo hivyo.
Yaani yule, yaani ingekuwa na kuku ningempiga kabisa.
Eh. Ila hivyo inatosha. Sikashaumbuka. Yeye alikuwa anajifanya anajua, kumbe ndio hivyo anakuwa tu.
Yaani wewe acha. Sema sasa nini shoga yangu? Hapa nilikuwa nataka niende zangu Kariakoo nikachukue simu yangu maana ilianguka nilipeleka kwa fundi.
Ah, aya sema mafundo yako ndo wazuri wewe kana kuga watengeneza simu nzuri sana. Haina shida, mimi mwenyewe naenda dukani kwenda kuchukua nguo.
Basi kama vipi ungenitoa twende wote.
Haina shida.
Haya. Haya, yaani wanaume wa siku hizi jamani.
Jamani, lakini tuwazoe, lakini mara moja moja unakuwa unajitoa mwanga kama hivi.
Umeona eh?
Fanya tu nichukue boda. Maana
Kwa kweli maana yani nikisema nipate hata kusimama hapa mpaka huko sitachoka sana.
acha tu nipinde tu hapa kwa sababu sasa hivi sina rudi. Basi poa shoga yangu bwana.
Ah, unapita huko.
Eh, mimi naenda kuchukua hapo mtaa wa moja.
Haya, bye.
Kila la heri bwana.
Haya.
Tutawasiliana.
Usijali.
Sasa hizi asante.
Nzuri, karibu.
Naona kama mchele 3,000 ndo mzuri eh?
Ndio.
Naomba nusu.
Kila nusu.
Eh.
Sawa.
Oh, mgeni. Ah, mgeni. Oh, oh, mgeni.
Eh, bwana vipi dogo?
Fresh vipi bro?
Kama kawa?
Ana bahati mbaya.
Kama kawa.
Eh, bwana naomba maziwa 1000 hapo.
Maziwa 1000.
Eh.
Maziwa fresh au mtindi?
Nipe fresh.
Sawa.
Mgeni. Oh, oh,
Bei gani?
1000.
mgeni. Ana bahati mbaya. Mgeni, mgeni, mgeni. Ana bahati mbaya. Yani vupu si
Maziwa.
Nakuja mdogo wangu.
akapata nauri, yani vupu si akafika mjini, yani vupu si akapata nauri, yani vupu si akafika mjini, na kichwa kilimuma bara ya kushuka kwenye usafiri, si alipata madhuruba yo huyo mpaka huruma. Mgeni, mgeni, mgeni ana bahati mbaya. Mgeni, mgeni, mgeni ana bahati mbaya. Mgeni, mgeni, mgeni.